Hili haswa mmelishinikiza kitu gani hasa? Mmeona kwamba katika bodi ya ligi kuna vitu ambavyo mnanyimwa na haki zenu za msingi, mkaamua kulivalia njuga na kuelekea katika ngazi za juu za kisheria
Kwanza ili la kasi niwapongeze viongozi wa Yanga Afrika, maanake mara ya kwanza waliposikia wameenda kasi, mimi nikawa najua labda masiala, ila baada ya kupata taarifa barua ishafika shirikisho, wameambiwa na wao wapeleke vielelezo vyao. Sasa na wakubali viongozi wa Yanga Afrika, wanachokifanya ndicho sisi tunachokitaka. Yanga wameenda kasi kwa sababu bodi ya ligi ishashindwa. Bodi ya ligi walishatoa matokeo yao, walisema hakuna mtu anaopewa pointi 3
mpaka mechi ichezwe.
mpaka mechi ichezwe. Maana yake hajajulikana mkosa nani, na sisi tunataka tuweke wazi wa Tanzania wajue kwenye hili nani kakosea, na ndio maana tumeenda kasi.
Kwa sasa
Na bahati nzuri viongozi wa Yanga wamelipa hela yote, kesi isikilizwe. Kwa hiyo sasa hivi kinachosubiriwa, nadhani jana nimeona bodi ya ligi wamekaa kikao na leo watamaliza kupeleka vielelezo vyao kasi, kesi iendelee. Watanzania ndio wataenda kuona wapi panapovuja.
Pengine ikatokea Young Africans ndo akabainika kuwa kwenye makosa.
Tupo tayari kushuka. Sisi tupo tayari kushuka. Bosi, hatuna shaka na shida yoyote. Kasi wakigundua sawa, Yanga walikuwa na makosa, inabidi washuke daraja, sisi tutashuka. Ila kasi hawalagi rushwa. Ila kasi hawalagi rushwa.
Wao wanachojivunia ni kwamba mlishawahi kwenda na Bernard Morrison CAS.
Kesi ya Bernard Morrison ilikuwa kasi hii. Shirikisho wanajua hili naliongea. Ilifanywa ndio ilisemwa hizi tutumie busara, Yanga akatumia busara.
Kesi ya Morrison.
Kesi ya Morrison ilitumiwa busara. Kama yupo kiongozi wetu wa shirikisho atoke aseme hili. Wanaposema Yanga wanasaidia saidia kwa busara, mbona wao waliongelei? Waambie watoke.
Kesi ya Morrison.
Mimi ndo nakuambia wakaji hakuna.
Morrison mwenyewe alienda kasi alisema.
Hii mimi nakuambia hakuna. Imemalizwa kwa busara. Kama ya Feisal imemalizwa kwa busara. Sasa sisi tushachoka busara busara. Sisi tushachoka busara busara. Tunataka kanuni.
Kwa yale ambayo yalotokea
Ujue ikifuatwa kanuni, boli litatembea mwanangu. Boli litatembea safi kabisa.
Mnaweza Simba Sikonga.
Sasa unasema mtu kila siku anapigwa, Simba ipo kwenye ubora. Inachukua mara 4, si Yanga anamfunga.
Simba ipo?
Ipo kwenye ubora inachukua kombe hapa mara 4 bado inapigwa na Yanga.
Simba ipo kwenye ubora mara nyingi.
Nakwambia ina Miquissone, ina Chama, ina Mugalu, sawa? Yanga imeenda kuwaua wale golini po Kabwili. Unaikumbuka? Golini po Kabwili.
Hapo mtu kadondoka hapo.
Yanga bakuli. Alafu kuna moja Yanga bakuli. Kabla mechi hatujacheza tunachangishana bakuli, Simba anaenda anakufa uwanja Mkapa. Sasa unatuambiaje? Si Simba sana wake zetu. Wakiumwa tunalala nao, wakiwa wazima tunalala nao. Simba si sawa na wake zetu. Wakiwa wazima tunalala nao, wakiwa wanaumwa tunalala nao.
Leo hii mnawachukulia Simba ni kama na
Kwani hata nikuulize. Sisi hapa binadamu wa kwanza kuumbwa nani? Mwanaume Adam, wa pili nani?
yao.
Ah, wa pili hawa, unakubali wa pili hawa? Haya, Tanzania timu ya kwanza nani?
Timu ya kwanza
Kuanzishwa Tanzania rasmi timu ya kwanza nani?
Simba Sports.
Simba ilianza. Kwanza ilikuwa haitu Simba, ya kwanza Yanga. Baada ya kuanzishwa Yanga ikaja timu inaitwa Queen. Baada ya kuanzishwa Yanga ikaja timu ikaitwa Queen.
Wape faida hapo.
Sawa? Hiyo hiyo Queen baadaye wakaja wakabadilisha jina wakaitwa Sunderland. Baada ya Sunderland wakaenda kuomba msaada kwa Karume. Karume akawaambia mimi sikugeni msaada mpaka mbadilishe jina, sisi sio wakimbizi. Ndio akabadilisha jina ikaitwa Simba. Sasa unakataje mimi nikiwaambia kama wake zetu? Na wakati tayari ishaitwa Queen. Yanga leo kusikia imebadilishwa jina.
Lakini Simba unajua na watu weledi sana mimi nakwambia.
Weledi kutoka kwenye Queen mpaka kwenye Simba, hapo weledi upo. Weledi kutoka kwenye Queen mpaka kwenye Simba, weledi upo.
Mara yako ya mwisho kusikia Simba wamefanya mambo yao ya hovyo ilikuwa lini?
Mambo ya ovyo mpaka kwenye mkutano mkuu mambo ya ovyo. Kwenye mkutano mkuu walisaini cheki ya ovyo ya uongo kwa bilioni 20 wamepewa, kumbe hawajapewa. Sio nataka mambo ya ovyo ya Simba nikutajie. Kwenye mkutano, kwenye uchaguzi wa Simba alienda kuchukuliwa Ibenge, sawa, na kuna mchezaji mmoja huyu Manzoki, wale wapiga kura.
Mangungu.
Hao wapiga kura. Na kwenye mkutano mkuu Mangungu aliwaambia mkinipa kura naenda kuwasumbua Yanga Afrika.
Kwa hiyo Yanga anawasumbua.
Kigwangalla wamefungia kisa kuhoji bilioni 20.
Unasikia? Leo hii mpaka leo Simba mambo yao yapo. Wewe unamsikia Hamisi Kigwangalla? Hamisi Kigwangalla Simba amemfungia baada ya kuuliza bilioni 20 iko wapi? Ndio maana akafungiwa. Sasa unauliza mambo yao Simba na kati amejaa kila siku yapo.
Yako mengi sana.
Yapo muda mengi. Mpaka leo Mangungu anashindwa kuwajibu mashabiki wa Simba, anakosa ubingwa kwa sababu gani? Anachobakia sasa, mimi nashangilia, mimi nansifia Zakaria, waambie Simba umefanya nini?
Anasemaje?
Mimi nansifia Zakaria, ana imani. Ana imani, waambie mashabiki wa Simba mpaka leo umefanya nini? Tokeo umechaguliwa.
Oh, Mangungu yuko pale Simba tangu kipindi ambacho yupo.
Hajawahi kunyanyua kwa ligi kuu.
Hao hawajui kama Yanga
Hajawahi kunyanyua kwa ligi kuu.
Mtupe data Zakaria tangu ameanza kuhudumu ndani ya Simba.
Na Mangungu hakuna mechi zote kapigwa, maana Mangungu aliingia kushika nafasi ya mtu.
Data eh.
Si ushaelewa? Alipoingia kushika nafasi ya mtu akapigwa mara mbili. Sawa?
Mangungu akapiga mtu mara mbili.
Alipigwa mara mbili. Baada ya kupigwa mara mbili Mangungu akawaambiaje? Mimi sasa hivi ndo naenda kuifunga Yanga mara zote. Akaja kutubahatisha mara moja. Goli zote akatufunga nani? Kibu Dennis. Baada ya 2-0.
Mbili bila.
Sawa?
Mvua ikawa inanyesha.
Mvua ilikuwa inanyesha akatupiga 2-0. Watu Yanga kaenda kukaa chini. Kwa hiyo huyu kaenda kuambia mashabiki zake anatufunga ndio wanakuja hivi. Mechi inayofuata Yanga akawapiga 5.
Eh?
Sawa, mechi inayofuata Yanga akapiga 5. Mangungu na wenzake wakatoka wakasema wachezaji wameuza. Mechi ya pili wakaja wakachukua chuma mbili, wakasema wachezaji wameuza na wakatimua wachezaji wote. Wakasajili wapya. Usajili wapya wakasema tutaonana. Tutaonana.
Kaenda Morocco.
Tukakutana Ngao ya Jamii.
Watu wakaenda Morocco.
Walienda Morocco kukaa huko, kurukaruka huko, wakaja Ngao ya Jamii.
Nyie mlikuwa wapi?
Hapa hapa, si tuende wapi?
Si mlikimbia mkaenda South, mlialikwa kule.
Hapa hapa, sisi Saudi tulienda kucheza mechi za kirafiki tukarudi hapa hapa. Si hatuwachukuli mbali na hawa tuendei mbali. Wakaja hapa Ngao ya Jamii wakachukua chuma moja.
Ndio wa shule.
Baada ya kuchukua chuma moja, wana Simba wote na mashabiki wa Simba wote walishangilia.
Kwa sababu ya timu yao.
Unakumbuka?
Mfanikiwa.
Wakasema timu yao tayari ishakuwa bora, wamefungwa goli moja na Yanga, kasoro forward. Wakatoka wakaenda kumsajili Ateba. Wakamsajili Ateba kufika kwenye ligi kuu. Kila tumewapusha kuna Yanga anachelewa kutufunga, ngoja tujiweke wenyewe, kwa sababu Simba bila kujiweka mwenyewe asikila. Raha ya Simba mpaka achukue ajiweke mwenyewe. Wakachukua chuma. Sasa mimi nawauliza, na hawa nao wamepigwa mara mbili, nao maduka?
na hiyo wamekimbia.
Kwa sababu hao washapigwa mara mbili na mechi moja wamekimbia. Hawa nao maduka? Mangungu aende kutoka kuambia wana Simba kwa nini anapigwa kila siku. Mangungu ndo kiongozi kwa hivi karibuni kapigwa mara 4 mfululizo na Yanga. Mangungu ndo kiongozi aliyopigwa mara 4 mfululizo na Yanga akiwa yeye na Mohamed Dewji. Kwa hiyo wakae chini kuwauliza wana Simba kwa nini wanafungwa na Yanga Afrika.